Kushoto kuna kulia, wewe ni mtumishi wa Mungu. Mwambie tofauti tu, mwambie tofauti yako tu hujajiamini. Leo ninataka nitembee na wewe kwenye eneo moja ambalo roho ya kutekwa na kuwekwa gerezani ndio tutakayopambana nayo, kuvunja roho ya kutekwa na kuwekwa gerezani. Nilipokuwa nikijiuliza na nilipokuwa nikitafakari kwa habari ya hilo, nilijiuliza kwa nini mara nyingi unaweza ukawa uko huru, unaweza ukawa uko kanisani, unaweza ukawa umeokoka miaka nenda rudi, lakini kuna vitu ambavyo hauwezi kuviona, huwezi kuvisikia, huwezi kuvielewa mpaka utakapotoka gerezani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapozungumza kwa habari ya mtu kuwa gerezani, maana yake gereza ni mahali ambapo panakuzuia, gereza ni mahali ambapo panakuchelewesha, gereza ni mahali ambapo hauwezi kutoka. Tunapozungumza kwa habari ya gereza, maana yake ukiingia gerezani, kama umewekwa miaka 10 au miaka 30, hauwezi kutoka na kitu chochote. Ulipoingia utatoka umezeeka, zaidi ya kuzeeka utatoka umechakaa. Mwambie hivi, toka kwenye hiyo gereza. Mwambie yatosha kukaa hapo. Mwambie yatosha ulivyolia. Mwambie yatosha ulivyoteseka. Ikiwezekana simama, mwambie watu wa kando, mwambie toka kwenye hilo gereza, mwambie mahali hapo sio pako, mwambie hukumu yako ishaisha, mwambie hukumu yako ishatangazwa kwamba umewekwa huru. Mwambie haijalishi unavyopitia, lazima tubomoe hilo gereza, na tutakapolibomoa, kuna mambo makubwa utayaona, kuna afya utayaona, mafanikio utaona, uchumi utaona, kazi ya mikono yako utaona, watoto wako utawaona. Haleluya! Ukikaa pale miaka 50 uko pale pale, hauwezi kurudi gerezani useme ninahitaji kulipwa fidia. Huwezi kutoka kukaa kwenda gerezani ukaseme nimekaa kwa miaka mingi sana, nahitaji kiinua mgongo. Hakunaga kiinua mgongo. Mwambie jirani yako kwa gerezani hakuna kiinua mgongo. Mwambie unatakiwa utoke gerezani. Mwambie unatumika bure, nguvu zako zinaisha bure, maisha yako yanaisha bure, afya yako inaisha bure. Maana unapokuwa gerezani hakuna unachoweza kuvuna. Hata kama umelima kwa miaka yote hiyo 15 kwenye mashamba ya magereza, ukaondoka umebaki ni wakati wa kuvuna, huwezi ukasema nililima nahitaji kutoka na mazao. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni mfungwa. Tuangalie kitabu cha nabii ya Isaya 42:22. Kwa nini wanasema umeibiwa? Maana yake uko mahali ambapo sipo, hauko mahali ambapo unatakiwa kuwa, hauko mahali unapotakiwa kukaa. Na ndio maana nabii Isaya anasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa. Maana yake nabii Isaya amefika mahali anatuonea huruma, analia, ana uchungu kwamba wewe huoni kama umeibiwa, lakini umeibiwa. Ndio tunahitaji andiko loko kwenye kitabu cha Mithali, anasema unaona mambo mengi lakini huyatii moyoni. Maana yake kwa lugha nyingine, tatizo la watu wengi wanakutana na mambo mengi magumu, lakini hawatafakari wala hawajiulizi. Yaani unakuta mtu anakutana na msukosuko, anapita kwenye mambo mengi, hajiulizi kwa nini hili limenijia. Ya Mitume 8:9. Kuna kitu nataka tutazame hapa kwenye hiki kitabu cha Matendo ya Mitume. Anasema na mtu mmoja jina lake ni nani? Simon. Anasema alikuwa amewashangaza watu wa mji ule, maana alikuwa kwanza anajiona, anajihesabia yeye ni mtu mkubwa, alafu alikuwa amewachanganya watu au amewashangaza watu kwa uchawi wake. Jina la Bwana libarikiwe. Tikisa jirani yako, nataka umetoka kwenye mji. Tikisa jirani yako, mji wote ulioko Mwambie umetoka kwenye mji na uko kwenye mji. Mwambie hapo unapokaa kuna wanaojiita wenye mji. Haleluya! Mwambie kuna mtu aliyeshika mtaa. Kwa lugha nyingine tumchukue kama huyu ndiye yule Simon, alafu unakuja unamkuta yupo, alafu yeye kazi anayofanya ni kuwashangaza wengi, ni kuwasikitisha wengi, ni kuwaumiza wengi, kwamba yeye amekamata nini? Mji. Maana yake huwezi kupenya bila yeye. Wewe mwenyewe ni shahidi, unapoishi na watu panaitwaga kwa fulani, na bila yeye jina lina nguvu kuliko hata kanisa, jina lina nguvu kuliko. Sasa huyu Simon alikuwa ni mchawi, alikuwa amekamata mji mzima. Kwa hiyo kama alikuwa amekamata mji mzima, si kwamba palikuwepo watu hamna watu wa Mungu, si kwamba palikuwa hakuna waombaji, sio kwamba palikuwa hakuna wanaonena kwa lugha, si kwamba kulikuwa hakuna watu ambao wana shauku ya kutoka, ila alikamata hatima ya watu kupitia zile nguvu alizokuwa nazo. Kuna vitu ambavyo wewe hata kama utakataa, unahitaji kupigana na mahali ulipokaa. Unatakiwa kupigana na zile roho zinazokuzuia usitoke pale ulipo. Unawezekana Joashi akamwona Daudi, ndio Daudi akamwona Joashi, akamwona Daudi. Anapomwona Daudi, kinacholeta shida, haangalii roho gani iliyoko ndani ya Daudi inayomzuia Joashi kusogea. Yeye anakuwa akishindana na Daudi. Sikia nikueleze, Daudi hii ni kama tu picha, lakini ndani kuna mtu ambaye anahusika na maisha yako, anaiba maisha yako, anaiba hatima yako, anaiba uchumi wako. Jambo neno nasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa. Hata kama umekaa, hata kama umekaa kwenye mtaa, hata kama umekaa kwenye kijiji, hata kama uko kwenye mji, bado kuna mkono wa Bwana. Tunahitaji kuinue, tunahitaji kumpiga huyo ambaye anapigana na maisha yetu. Tunahitaji kupambana na yule anayekamata hatima za maisha yetu. Unaweza ukamtazama Daudi, lakini ukweli Daudi anatumiwa tu. Kuna mtu yuko nyuma ya Daudi, kuna roho iko nyuma ya Daudi, kuna yani kazi yake ni kuhakikisha kwamba jamaa hawezi kusogea. Afanye biashara haufanikiwi, unaona umeuza mauzo mengi, faida hamna, umeibiwa, umeibiwa. Unafanya kazi kwa bidii, lakini matokeo yake hakuna ulichonacho mfukoni, tumeibiwa. Na ni mwaminifu sana, na unapambana sana, na unapigana sana. Lazima tujiulize, nikuulize swali, mfungwa ana kama ni mama akienda gerezani amebeba mimba, akijifungulia gerezani, atatoka kwa sababu eti amejifungua? Hapana, yeye na mwanawe anakuwa gerezani. Inawezekana hata hapo ulipo ukakuta wewe na wanao mko gerezani kwa sababu wameibiwa. Alafu anasema wamefichwa katika mashimo, alafu mbele anasema wala hakuna wahurumiaye, hakuna hata anayesema rudisha. Maanake unapambana kutoka, hakuna anayekuhurumia. Usingoje kuhurumiwa, pambana mwenyewe mpaka huko. Usingoje kutiwa moyo, wasiporudia wewe rudia mwenyewe. Hata kama uambie umependeza, sema nimependeza mwenyewe. Hata kama anakwambia Huwezi kutoka. Nenda siku moja, nenda kwa Tedi siku moja, tulikuwa tunampeleka. Kabla hujaingia lazima ukute mganga mlangoni. Amekaa. Nikamwambia Tedi, inabidi maombi. Tukakaa kidogo, mtoto atauma leo, mtoto atauma kesho, mtoto atauma leo, mtoto atauma kesho. Ni roho amekamata mji, sio unaumwa kila siku. Usibaki kusema unajua Mungu kapenda tu, ni mapenzi ya Mungu tuugue. Sio mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni kuwa mzima, mapenzi ya Mungu ni kuwa na afya, mapenzi ya Mungu ni kufanikiwa, mapenzi ya Mungu ni kuiona nuru, mapenzi ya Mungu sio giza, mapenzi ya Mungu ni kukuona mwanaye unang'aa. Ndio mapenzi ya Mungu. Matatu yule mwanao anaitana yule mdogo yule fedha anaumwa. Utasikia nimeenda hospitalini, nimeenda hospitalini. Nikamwambia wewe njoo. Akaja tukafanya maombi hapo. Hajawahi kuniambia kama anaumwa mpaka leo. Iliisha. Kwa sababu mwenye mji amekamata na afya za watu. Maana yake kumbuka, wale wanajiita wenye mji, lakini ashukuriwe Mungu kwamba hata katika ule mji wa Daudi ulikuwa wa Daudi kweli, lakini alikuja mwanamume wa wanaume. Hata kama ulikuwa wa Daudi, yeye mwenyewe akaja akaukandamiza, akasimama mbabe ambaye ni Kristo. Haukuonekana tena, ilikuwa Bethlehemu inadharauliwa. Kupitia Yesu kama mji wenye nguvu, mji wenye uweza, maana yake ameingia mwenye nguvu. Acha nikwambie neno moja tu, pale unapokaa, hata kama wamekuzuia, wakati wa kutoka utainuka. Hata kama walikwambia utainua kichwa, utainua tu. Hata kama wamekaa waganga na wachawi, neema ya Mungu itasimama. Utaenda kuwa huru, utaenda kutembea, utaenda kutoka huko. Hata kama walikuweka gerezani, hebu simama, sema natoka kwenye hilo gereza. Piga kelele, natoka kwenye hilo gereza. Sema tena, natoka kwenye hilo gereza. Hata kama ameshika amani yangu, piga kelele, ninatoka. Maisha, hakuna maisha mabaya kama maisha ya gerezani. Ni maisha ya kuvaa nguo moja, ni maisha ya kutembea pekupeku, ni maisha ambayo hauwezi kujipaka mafuta, ni maisha ambayo huwezi kwenda kununua dawa ya mswaki, ni maisha ambayo huwezi kula pilau, ni maisha ambayo huwezi kusema nataka nyama choma, ni maisha ambayo ni magumu, maisha ya gerezani. Kinachokuja kitaisha hicho. Mwambie jirani yako, toka kwenye hilo gereza. Leo ni siku ya kutoka kwenye hilo gereza. Mungu ana mpango na wewe. Unapokuwa gerezani hauwezi kufanya maamuzi yoyote, unaamriwa. Mimi nikiingia gerezani leo, unaamriwa mpaka na muda wa kulala, huwezi kuamua. Na gereza limewakamata watu wengi, gereza limekamata familia nyingi, gereza limekamata nyumba nyingi, gereza limekamata familia nyingi, hawana tumaini tena. Kwa sababu unapokuwa umekaa gerezani hauna tumaini, labda utokee msamaha wa rais. Kwa nini? Kwa sababu maisha yako ni gerezani, kulala kwako gerezani, tembea yako gerezani, sema yako gerezani. Na hata kama mtu akupe mawazo ya mradi mkubwa kuliko watu wote, hauwezi kuifanya. Kwa nini? Uko gerezani. Mtu aje akwambie nenda shule, hauwezi kusoma. Kwa nini? Upo gerezani. Mtu aje na gari nzuri V8 akwambie chukua, hauwezi kutoka. Kwa nini? Uko gerezani. Hata kama ulikuwa umecheza bahati nasibu na ukapata hela nyingi, hauwezi kupokea. Kwa nini? Uko gerezani. Na ndio maana hata unaweza ukawa uko hapo, uko gerezani, mawazo yako yako gerezani, afya yako iko gerezani, Amani yako iko gerezani, watoto wako wako gerezani, lakini ashukuriwe Mungu, hata kama ulikuwa gerezani, yupo ambaye ana funguo, na atakapopiga kelele tunaenda kutoka huko gerezani, kwa maana mkono wa Mungu una nguvu kuliko vitu vyote. Tunapozungumza Yeremia naye aliwekwa gerezani, lakini Biblia inasema mtu anapotaka kutoka gerezani hawezi kwenda na zile nguo za gerezani, lazima ufunguliwe zile nguo ili utoke gerezani. Mwambie jirani yako, tatizo lako wewe umetoka gerezani na nguo za gerezani. Tikisa jirani yako, mwambie umetoka gerezani na mavazi ya gerezani. Alafu mwambie Mungu, yaani kinachotakiwa unatakiwa kwanza uvue zile nguo za gerezani ili wewe uweke huru, ili uweze kula na mfalme. Ukisoma vizuri, Yusufu alikuwa gerezani, Daniel naye aliingia, lakini wakati mfalme anasema Yusufu, wakati anaota ndoto, Biblia inasema hawakuangalia tena, hawakuangalia Yusufu kama walivyokuwa wanamwangalia. Biblia inasema ndipo akasema mkamwite Yusufu. Yusufu akakuja na mpaka mfalme, hakuja na nguo za gerezani, hakuja na nguo yenye namba ya miaka aliyohukumiwa. Alitoka gerezani akavuliwa nguo zote. Biblia inasema akaoga, akavalishwa nguo safi, kitani safi, alikwenda kwa mfalme, ndipo akaweza kugundua ile ndoto. Tatizo lako wewe, umetoka na nguo za gerezani, rudisha nguo za gerezani, toka ukiwa na vazi la Kristo, utaenda kuwa salama. Vua lile vazi, vaa nguo za uhuru, vua lile vazi la gerezani, vaa nguo za kukuweka huru, hizo nguo zitakusaidia. Mavazi ya gerezani ni haya: uongo, uasherati, ndio mavazi ya gerezani. Uongo, mtu ni mwongo na akaokoka. Uasherati, uzinzi, wizi, mtu anaiba mpaka sehemu ya kumi. Hayo ni mavazi ya gerezani. Hayo ni mavazi ya gerezani. Haya ni mavazi ya gerezani. Wakati mwingine unakuwa yani unaongea hata yasiyoeleweka, ni mavazi ya gerezani. Lakini kuna vazi ambalo ili uweze kuwa huru, ili watu wakujue huru, ili watu waweze kuungana na wewe, vazi la uraiani ni vazi moja tu, utakatifu. Tunapokuwa na hili vazi, roho zote zitatuachilia, nguvu zote zitatuachilia, magonjwa yote yatatuachilia, mateso yote yatatuachilia, kwa maana mpango wa Mungu ni wewe kuwekwa huru. Kuzini ni kawaida, kulewa ni kawaida. Kuna vitu lazima tubadilike, lazima tutoke mahali tulipo. Ndio maana nawaambiaga, sijui tulikuwa na nani hapa siku moja, nikawaambia tunachotakiwa leo, lazima tuone tofauti ya mtu aliyeokoka na mpagani. Haiwezekani kamwe. Tumeokoka, bado dokta yuko kwenye gereza la uzinzi, sitamwelewa. Haleluya, haleluya! Hata kama hamtaki sema amina, hata kama unabatika wewe batika tu, bado Bwana atakusaidia. Umri huu sasa, yaani basi wewe changamka. Umri huu sasa tunakuta dokta kama huyu kichochoroni anaingia, anaenda wapi huyu? Anakwenda wapi umri huu? Anatakiwa mtazame Bwana, maana yake kifungo chake kama hakitakatika leo, hakitakaa kikatike daima. Unatakiwa usimame kwa miguu yako, ondoka huko jirani, hilo gereza lazima utoke. Mungu amekuweka huru, utakuwa huru kweli kweli. Lazima tutoke kwenye gereza. Alafu natakiwa walokole kwa mara. Unajua walokole wanakupata sasa, anakwambia ameanguka tu. Ameangukaje sasa? Eh? Dhambi ya uzinzi.
Unaanza kuanguka tu. Dhambi ya uzinzi unapanga, alafu mnapeana tarehe, mnakubaliana kituo, alafu mnapeana na namba ya chumba. Unakumbuka tu unaandaa na hela, unaandaa na hela, maanake mpaka hapo umejiandaa. Hiyo sio ya kukutuliza, lazima utoke kwenye hiyo gereza, hata kama ukotoka. Yesu anakutafuta, Yesu anakutafuta, anatakiwa akuweke huru. Anasema je, mtu huyo Konia ni chombo kilichodharauliwa na kuvunjika?
Ni chombo kisichopendeza.
Ni chombo kisichopendeza. Tulia, mwambie jirani yako unapendeza. Tikisa jirani yako mwambie unapendeza. Alafu mwambie wamekufanya upendeze. Tikisa tena mwambie unapendeza, lakini wamekufanya upendezi. Hey! Yaani unaweza ukajipaka mafuta ni umeama. Haya, ni Yeremia, si ndio hiyo tulisoma hapa 22:28. Anasema mtu huyu Konia ni chombo kilichopendeza. Maanake anasema kisichopendeza, maanake ni swali, je, hujapendeza? Yaani ulistahili kupendeza, lakini wamekuchafua.
Naendelea kusema, mbona wametupwa yeye na wazao wake,
Hapa yaani kwa lugha nyingine unakuta Mama Sudai ametupwa na Daudi, yaani na watoto wake. Mama mchungaji anatupwa yeye na watoto wake, yaani bila sababu. Hapo sio uchawi, hapo kuna kitu kimetokea. Unashangaa, unapambana watoto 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 watoto, lakini wametupwa. Anasema ametupwa yeye na uzao wake.
na kutupwa katika nchi wasioijua? Ee nchi, nchi, lisikie neno la Bwana. Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu
Hapo anasema andika habari za mtu huyu
kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote.
Hapo anasema nchi, andika habari za mtu huyu kwamba mtu huyu hana watoto wala hatafanikiwa siku zake za maisha yake yote. Hapo hajasema Mungu, hapo ni wanadamu wanasema hutafanikiwa. Na kuna watu wako mtaani kwako wanasema wewe na uzao wako hautafanikiwa. Si ndivyo? Kama tu mtu anaenda akipita kwa dokta akakuta ameweka nyumba yake vioo, anasema hey, yaani kama wanawake wanaweza kuweka nyumba yao vioo, hicho ni kioo tu kimewekwa